Mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa ni Pemba, pahala ambapo Maalim Seif Sharif Hamad aliweza kujipatia wafuasi wengi kwelikweli akiwa katika chama cha CUF pamoja na ACT Wazalendo. Maalim Seif Sharif Hamad ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa wa kisiasa hapa nchini. Nasi tumefika Pemba kwa ajili ya kuzungumza, lakini pia kuweza kusikia wananchi mbalimbali wanamzungumziaje Maalim Seif Sharif Hamad. Mimi ni Sauti Byego, kwa upande wa picha nipo na Abdallah Juma kwa ajili ya kukuletea taarifa hii, lakini pia majonzi au maneno mawili matatu ya wananchi wa Pemba, kwa kuanza na viongozi mbalimbali wa chama pamoja na serikali. Twende tukawasikie wanazungumziaje kuhusiana na msiba huu wa Maalim Seif Sharif Hamad.
Kimsingi leo hii naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Gando kuwatakia pole, kuwataka pole wanafamilia na serikali kwa ujumla na sisi raia wote wa Zanzibar kuwa pole kwa kufiwa na kiongozi wetu makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kimsingi ni msiba mzito, ni msiba wenye kusikitisha sana. Ni jambo limekuja kwa ghafla sana. Maalim alikuwa ni mwalimu wetu wa kisiasa sana katika taifa hili la Zanzibar. Kwa kusema ukweli, vijana wengi licha ya kuwa wengine tuko katika chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala, lakini kulikuwa na mengi sana ambayo tulikuwa tunajifunza kupitia yeye, lakini pia kupitia yeye kulikuwa kuna tupa mori kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutengeneza hoja za kuweza kubishana nao au kuweza kuwa tofauti na wao ili kuweza kututengeneza na sisi kuwa wanasiasa bora baadaye. Lakini kinachonipa faraja kidogo ni kwamba namuona Maalim Seif kaondoka katika kipindi cha maridhiano, na maridhiano Mwenyezi Mungu amearidhia sana. Katika Suratul Hujurat kama sikosea aya 9, Mwenyezi Mungu alisema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Akaendelea kuchambua akasema watakapotofautiana baina ya makundi ya Kiislamu mawili, basi tafuteni namna ya kuweza kufanya sulhu. Na Mwenyezi Mungu ila akhir al-aya alisema inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anampenda msuluhishaji. Na Maalim Seif baada ya uchaguzi tu, ingawa alikebehiwa, ingawa alionekana ni kama kwamba anatafuta cheo, lakini alirudi chini na akaungana na rais wetu wa mapinduzi ya Zanzibar, akaona bora atafute sulhu na akubali kuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa kusudi tu ya kuweza kutafuta amani na utulivu ndani ya taifa hili. Na inawezekana alisave maisha ya watu wengi, alisave nafasi za watu wengi, alisave vitu vingi sana. Kwenye hili Mwenyezi Mungu aende akampe pepo, kwa sababu siku zote wanadamu tunatafuta husnul khatim.
Alichokiasisi akakianzisha Maalim, sisi tunakiendeleza. Sasa tunamuomba Dr. Mwinyi aendelee ushirikiano huu vizuri, pamoja na kwamba Maalim hivi sasa ndio kaondoka katangulia, lakini tuliobakia ambao tunamwakilisha Maalim bado sisi tunataka tuone tena kwa vitendo kwamba ushirikiano ukiendelea kuanzia juu mpaka chini ngazi za wilaya.
Vijana na waliobakia wajifunze nini kutoka kwa Maalim?
Wajua vijana na waliobakia tujifunze kwamba kadri unavyoishi katika ulimwengu kuna siku utaondoka. Hata uwe na umaarufu kiasi gani, kuna siku utaondoka tu, utakwenda. Sasa Maalim kaondoka katuachia hazina ya kwamba ni mkweli, ni mwadilifu. Sasa hicho ni cha kujifunza tukakishika sisi vijana kwamba kuwa wakweli na waadilifu na kuacha ubabaishaji katika maisha haya ya sasa tunayoishi.
Na sasa tunakwenda kuwasikiliza wananchi mbalimbali waeleze jinsi ambavyo wamepokea msiba huu wa Maalim Seif Sharif Hamad. Naam, jina lako ni nani na unamzungumziaje Maalim Seif na umepokeaje taarifa hizi?
Jina langu ni Omar Yusuf Mzee maarufu Zungu. Kwa vile Maalim Seif alikuwa ni mtu mzuri, mwanasiasa mzuri, kwa muda alioanza siasa alitukushanya uzuri sana na akatuwasa sie tusiwe na fujo, na tukamkubali kweli, hatukuwa na fujo.
Maalim alikuwa kiongozi wetu, kiongozi mwenye busara, mwenye hekima na ustahamilivu. Maanake ni mtu ambaye kastahamili majukumu makubwa sana, mazonge makubwa sana, kuanzia tulipoanza na siasa kutoka kama huru, tukaja kafu, tukaja mpaka ACT Wazalendo. Matatizo mengi makubwa aliyomkuta, lakini alikuwa ni mtu wa busara, na zaidi busara yake inaonekana katika kipindi hichi kilichopita.
Baada ya kutokea uchaguzi uliopita, uchaguzi ambao ulikuwa na mambo mengi tu, lakini hata hivyo chama cha CCM kikamuomba wafanye muafaka, na kwa busara zake alikubali. Kwa kweli tunaendelea kuishi kwa amani na nini. Huu msiba wa Maalim si msiba wa Pemba tu au Wazanzibari, ni wa dunia nzima. Kwa jinsi anavyofahamika Maalim duniani. Ni mtu mwanasiasa mkongwe, mwenye busara, mwenye hekima. Kwa hivyo nasema tuko kwa si msiba wa watu wa Mtambwe wala wa Pemba wala wa Unguja, ni Tanzania nzima. Leo hata wa Machinga walioko bara wanawapa pole wa Pemba waliko kule, kwa sababu tumeondokewa na mtu mzuri, mtu mwenye heshima, mtu mwenye busara. Kwa kweli hasa twasikitika, wala sijui kama pengo lake litazibika Maalim.
Maalim Seif kwanza namheshimu. Mimi ni mwana CCM, lakini namheshimu sana kutokana na siasa zake toka alipoanza mpaka kufikia kufa kwake. Nashukuru alhamdulillah. Ni mtu alokuwa akifuatilia shughuli zake za siasa, lakini ni mtu alokuwa hakuwa na mtengano na mtu, na mimi kadhalika nilikuwa sina mtengano naye. Tulikuwa ni chama mbalimbali, lakini nilikuwa namheshimu tena sana sana sana, na nimepata mahudhuniko makubwa kwa sababu mara mbili ni mzee wangu, ni Islamu mwenzangu, na Mwenyezi Mungu atuambia Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo pia nimechukulia hilo.
Siasa ya Zanzibar unaiona wapi baada ya kufariki?
Siasa ya Zanzibar kwa kweli tokea ilipoanza mpaka leo na kufa kwake Maalim Seif, bila shaka itaendelea kama kawaida, kwa sababu wako wenzake Maalim Seif, hakuwa peke yake. Maalim Seif alikuwa na wenzake na bado wako. Kwa hiyo siasa ya Zanzibar itazidi kuendelea, itaendelea pindipo ikiwa tutakubaliana kama tulivyokubaliana, maana sasa hivi tuko katika makubaliano. Sasa kama tutaendelesha makubaliano yetu kisafi kama alivyokubali yeye, basi siasa yetu itaendelea na tutakuwa kama kawaida.
Maalim Seif kama ataletwa Maalim Seif apokee kwa zikiri. Kwa zikiri. Isimame zikiri, makhalifa wasimame kumpokea Maalim Seif, asijepokewa kwa ngoma. Kwa la ilaha illallah, kwa zikiri ni zikiri llahi, kumshukuru yeye Mola wetu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.